Naishi sehemu ya Nyamagesa, sehemu za Nyamagesa huko mahali ambapo wazazi walikuwa wanaishi. Baba hapo alikuwa ni Mkristo. Wakati nilipokuwa nazaliwa, walipotoka Nyanchwa, unajua wakati wa Musa Nyandusi. Wakati enzi hiyo walikuwa wakiishi pamoja. Wakristo waumini wote walikuwa wakikusanyika pamoja, wanajenga mahali pamoja kama kijiji, tuseme kijiji hivi. Basi pale sasa kila mmoja alikuwa akitoka pale na kutafuta mahali ambapo angeweza kujipatia riziki ya kulima hivi kidogo. Na mwishowe baba wa sasa tulipoendelea kukua hivi, baba wakaja kupata mahali hapa hivi ambapo hapakuwa na watu. Basi sasa tukaja kuishi sehemu hii. Nadhani kitu ambacho ningesema wakati ule kulikuwa na upendo, walikuwa wakiishi pamoja. Ingawa wazazi baba walikuja waka backslide tena wakateleza. Sasa akakaa wakafanya ile tuseme ndoa ya kienyeji. Ingawa baadaye alikuja akapata mama mwingine. Basi wakaweka ile kitinga na baadaye mama wakakata mama akarudi kanisani, baba naye wakakaa sasa, wakakaa akawa anaishi na hiyo nyumba nyingine. Maisha yalikuwa matamu sana kwa sababu walikuwa pamoja, kulikuwa na mmoja ambaye kengele ilikuwa ni paragumu ambayo ilikuwa ikipigwa na vijiti hivi. Hiyo sasa wakisikia hiyo ndio ilikuwa kengele sasa. Kisikia kengele ikipigwa hivi sasa wanakuja pamoja. Wanafanya kuomba, wanakuwa pamoja saa ya maombi. Na siku ya Sabato, saa ile ambayo ni ya kufungua Sabato, wanasikia tu baragumu imepigwa, wote wanakusanyika pamoja. Walikuwa na upendo wa ajabu. Nilianza kusoma miaka ya kuanzia 40s, nikaanza kusoma soma, nikasoma, alafu sasa baadaye tulipokuwa na Pastor Yeri katika darasa la saba akanipeleka Mombasa. Nimesoma Nyanturago na tulikuwa tukitoka hapa hivi mpaka kwa miguu. Wakati huo nilikuwa sasa tuko hapa. Na nilikuwa nikienda kwa miguu panda milima hiyo yote Nyamasibi mpaka Nyanturago. Darasa la kwanza tukaendelea mpaka sasa darasa la sita la saba Metembe sasa wakati wa Jameson Sika. Sasa nilipotoka pale sasa after seven tukaenda Nakuru sasa. Sasa hapo sasa sikuweza kuendelea, nikakaa. Pastor Yeri alipokuwa pasa wa huko tulipokuwa tumejuana, akasema sasa lazima tuende ukasome kwetu sasa Mombasa, upande wa Kilifi huko Malindi. Soma pale mpaka nikamaliza darasa la 8. Nilipotoka pale nikaja Pastor Yeri alipokutoka sasa akawa ndiye kiongozi wa Central Kenya. By then ilikuwa ikiitwa Central Kenya Field kabla ijawa Central Kenya Conference. Sasa kulikuwa na institute ya hawa wazungu ambayo ilikuwa inaitwa Voice of Prophecy, if you can remember. Basi hapo Karura sasa. Nadhani Karura hapo ndipo mahali ambapo conference ya basi hapo nikakaa pale tukiwa tukisoma tukifundisha hiyo ya tukiwa tukifanya kwa Voice of Prophecy. Kamalizia darasa la 8 na bado nilipokuwa hapo Karura nikaanza kuendelea na PTC, British Tutorial College. Tukisoma na hii ya wazungu sasa. Una nini unasoma? Nikafanya Kenya Junior Secondary. Nikapita na zilikuwa zinatakiwa upite na 5, nikapita na 3. Sasa hapa sasa nikaachia pale. Sasa nikaendelea na Voice Prophecy na ndipo sasa wakaona wakati wa enzi ya kina Pastor Wangai sasa wakiwa huko. Hivyo nadhani I think you know Pastor Wangai.
Namfahamu huyo.
Basi sasa wakaniambia wewe unaonekana si vizuri ukae hapo ofisini. Maana kazi yako si kwa sababu nilipokuwa nikikaa hapo Karura nilikuwa nikiingia huko Kichichi, huko Kichagi wanaita Kichagi. Nakuru nilikuwa tu nimeenda watu wanapokwenda kufanya kazi ilikuwa ni 60s.
Tulienda na wengine, tulikuwa tukipanda mabasi pale, kwenye basi zilikuwa zikienda huko kutoka hapa Kericho. Kulikuwa na basi zilikuwa zikienda. Nilienda nikafanya kazi, unajua kuna wengine walikuwa wakiishi kule. Sasa baadaye nikaenda kupitia kwa wale, sasa nikapata nami kibarua pale. Nilikuwa nikikaa kwa kuangalia mahali ambapo wazungu walikuwa wakifanyia mikutano yao. Shara sikumbuka ilikuwa ni kidogo sana. Mimi nilikuwa Mkristo kabisa. Ndio. Mkristo nilikuwa, maana nilikuwa nimebatizwa Gisusu. Na mahali pa kukaa tu hivi, kazi nafanya wakati mwingine ya ni kuweka cleanness ya nini mahali ambapo pale mikutano inakuwa inafanyiwa.
Sasa pale ulipoenda?
Siku ya Sabato niko free. Na sasa sisi ni kutembea, nilikuwa nikisikia kutembea kutafuta watu. Kanisa lilikuwa huko, lilikuwa Nakuru hapo Bondeni. Sasa tulikuwa tukitembea tu, tunapotembea tembea na Pastor Yeri na wengine waliokuweko pale waumini, tulikuwa tukienda manyumbani kwa kuzuru watu huko, kutafuta watu mpaka tulikuja kumpata Pastor Wanderi. Mpaka sina kupitia kwa Bible study. Unajua ni kitu tulikuwa tukitumia tu ni Bible. Tunasoma ili aweze kujua kwamba tofauti ya imani au wengine wanaamini hivi, wale wengine wana keep Sunday na wengine Saturday. Basi tulikuwa tukifanya Bible study na hizo ndizo njia hizo ndizo ziliweza kuwaleta wengi. Tulikuwa tukienda vijiji kwa vijiji, unajua Wakikuyu walikuwa wanakaa kichagi. Vijiji sasa tunaenda pale tunakuwazuru, ndipo kuwazuru pale na tunafanya Bible study na tukiwaalika waje mikutano kanisani. Wengi waliamini pale. Haikuchukua muda mrefu sana, ndipo Pastor Yeri, baada ya Pastor Yeri sasa ndipo akasema sasa wewe ni lazima uende usome tena. Ndipo niliendelea kusoma mpaka nilipokuja kufanya Kenya Junior Secondary. Wakaniambia sasa wewe huna kipawa chako si hicho, umekaa. Maana nilifanya pale 11 years. Sasa wakaona vile tulivyokuwa tukienda, maana tulikuwa tunatoka tunaenda kutafuta watu huko kijiji huko Kichagi na kuja kanisani, kuwalika kuja kanisani. Wakasema wewe sasa, enzi ya Pastor Wangai, pamoja na Pastor akasema no, wewe sasa tutakutoa ofisini. Nikasema niko sawa. Basi nikaenda Kamagambo kwa Ministerial College ni 77 na 78, nikafanya 77 na 78, na mwaka wa 80 nikawa ordained. Kwa kusikia tu ya kwamba something ilikuwa unasikia kwamba nifanye hivi, ambayo hiyo ndio ambayo kuitwa mwito. Sikutafuta kibarua, wacha niende nisome alafu nije ni a a. Mimi niliitwa namna hiyo kwa njia hiyo. Nilipomaliza kutoka Kamagambo sasa nikaenda huko Nairobi sasa Kiambu, Limuru sasa. Nikawa nikifanya kazi katika Kiambu district. Na unajua Kiambu sehemu makanisa mengi yako katika Nairobi area. Kuna kina Ngugi huyu Godfrey Ngugi tuliweza kuja, tulikuwa tukienda kwao nini kuwazuru pale. Conference, yani field hii ni kubwa. Tulipata ndipo field ilipogawanywa sasa kupata Western Kenya field ambayo sasa ni conference ambayo headquarter ni Eldoret. Wakasema sasa mapastors wote wa, maana kuna wengi waumini ambao walikuwa wanafanya wote katika Central Kenya, kwa sababu ilikuwa ni hiyo hiyo Central Kenya peke yake ambayo kutoka Western, yani Uluyani na mpaka na huko Lodwar wote huko Baringo, sehemu zote ilikuwa ni Central Kenya. Sasa field ilipogawanywa ili wakapewa Western Kenya field, na ambaye Pastor Wangai nakumbuka alikuwa ni executive director wa Western Kenya field mara ya kwanza. Ndipo sasa wakasema sasa mapastors mnaweza kama umetoka sehemu za Nyanza tuseme za karibu na huko, tuseme unaweza kuchagua mahali ambapo unaweza kufanyia. Sasa sisi nikaja sasa Western Kenya. Sasa field ilipogawanywa sasa ndipo nikaenda Western. Tukachagua wote waliokuwa pale. Kuna wengine ambao sasa wamelala, wapo walikuwa late ambaye alikuwa kabisa Kutondo, Agri Kutondo na wengine wengine. Nilipokuwa na Western Kenya sasa mimi nikaletwa sasa sehemu hizi za karibu na nyumbani sasa, yaani katika Rift Valley hii ya Kipsigis. Sasa nikaanza kufanya sasa sehemu za Kericho sasa. Waliniona kuwa na hawakuniona kwamba naleta mambo tofauti, maana yule aliyekuwa mkalimani, yani aliyekuwa akitranslate ni Mkale sasa. Yaani nikisimama kuhubiri sasa, tuna huyu anayetafsiri ni Mkipsigis. Sasa nami ni shida niliyokuwa nayo ni kwamba I wish, maana wakati sasa unajua Kiswahili cha kutafsiri kutoka katika Biblia, anapotafsiri unasikia kwamba hii hakutafsiri sawa vile ambavyo I wish kama ningelikuwa nimejua hiyo lugha ningeweka sawa sawa. Na Mungu ni wa ajabu, basi akanisaidia kuelewa. Sasa nikaelewa pole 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 kwa sababu ni Biblia. Basi mpaka sasa ninaweza sasa nikawa nikimcorrect. Akienda mahali amekosea nikamwambia kwamba ungesema hivi. Sasa hiyo ikaja ikawa sasa basi sasa ikawa tu sasa hata tukipiga simu tunaweza kuongea, ndio unaona wakati mwingine tunaongea na mwenyekiti Pastor Kweli, tunaongea tu, hatuzungumzi Kiswahili, tunaongea tu chenyewe kile kienyeji mpaka tunamalizana. Katoka pale kutoka Siroini sasa nikaenda makanisa ya upande wa Kabianga huko. Kebeneti.
Kibenet.
Nikaenda Kebeneti, nikafanya Kebeneti tena nikaletwa hapa katikati hapa wanaita Bureti sasa, ambayo ni sehemu ya Taliteini hizi. Nikafanya Bureti hiyo sasa tena nikafanya sasa nikacha nikaletwa tena sehemu hizi sa nikaenda Kapkoin, kuna kanisa siko huko inaitwa Kapkoin. Nilioa mtoto wangu, my first born alizaliwa mwaka wa 60. Mama alikuwa akiishi tu hapa nyumbani. Mahali ambapo mama alikuwa tuliweza kukaa naye, mahali palipokuwa ni karibu ni Siroin. Tena nilipokuwa makanisa ya Kebeneti huko upande wa Kabianga. Huko karibu na Sondu huko. Hapo ndipo na alikuwa tukikaa naye huko.
Ni mtu mzuri. Sasa anapenda kwa Mungu sana. Kwa sababu hata kila jioni tunaenda na yeye kwa leseni, anatufundisha. Ni mtu mzuri. Hata kwa kanisa anaenda wakati ya corona, Alikuwa anakaa hata kwa bafu hapo juu anasikia neno. Nimekaa na yeye, mtu mzuri, hata akienda Keroka lazima akuje na kitu ataniletea. Ni mtu mzuri, tumekaa na yeye kwa hiyo muda, nimeona ni mtu mzuri pastor.
Babangu namjua kama mtu anamcha Mungu tangu kwa miaka mingi, tangu tusaliwe, tulisaliwa kwa nyumba ya Ukristo. Hadi saa hii sisi tuko watu hapo, ni watumishi wa Mungu na baba ni mtumishi wa Mungu. Na vile alitulea hivyo, hata mimi ni mtu ambao nimemcha Mungu kwa vile baba vile alitulea. Sasa kusema ukweli, ukiwa mtu ambao unamcha Mungu ama umelelewa nyumba ya upasta, kuna kuanga na tofauti. Mtu ambaye amemcha Mungu, unajua Mungu ndio ufunguo kwa jambo lolote. Ukiamka unamuomba, juu maombi ndio silaha. Uombe, usome Biblia, kama uko na manyimbo uimbe. Na ambao wale watu ambao wako nje ambao hawajamjua Mungu, tofauti iko. Juu tuseme kama mimi nimemsaa mcha Mungu, nimepitia kwa mambo mengi. Kama ni mtu anataka kunikosea, kuna tofauti mtu wa nje na mtu ambaye anamjua Mungu. Ile njia nitaweza nikamrudishia, siwezi nikamrudishia kama mtu ambaye amjui Mungu. Atakuja kama ananigombanisha juu, niko na njia nyingine ya kunyenyekea kwake, nimwelezee kwa upole, nimwambie dadangu ama ndugu yangu iko hivi na hivi. Siwezi nikamkimbilia ati nimuonyeshe ati mimi sijamjua Mungu. Atagombana hivyo, akienda anajiuliza, na huyu mama mbona hakunijibu hivi na hivi, iko aje? Kwa hivyo sasa mtu ukiwa unamjua Mungu kuna tofauti. Unakuwa mwangaza, si ati unakaa kama wale ambao hawamjui Mungu.
Enyewe huyu ni mcha Mungu na ninajivunia kuzaliwa katika familia ya huyu baba. Ametutoa mbali, ametulinda, ametupigania kwa njia yoyote vile tangia mwenda zake mama wetu Dorcas Bonareri alipolala. Sasa basi akachukua majukumu yote upande wa mama, upande wa baba. Sasa akavaa hizo koti mbili. Enyewe ametuleta umbali huu. Kama mimi kitinda mimba, ananipenda, sijui niseme aje, ananipenda. Hakuna siku yenye itapita kabla hajanipigia simu, aniulize hali yangu, nami nijulize, nami nijue hali yake. Sasa huwa tunawasiliana. Kwangu ni karibu, nami huwa napita tu hapa. Akisikia hata anasema nikipita siku 3 hivi, anaanza kulalamika, sijasikia sauti. Mbona sijasikia sauti yako? Kwa hivyo baba yetu ni mtu mkarimu, mcha Mungu. Yaani tunajivunia kuzaliwa katika hii familia. Watoto wa pasta yapasa tuishi tukiiga mifano ya mababa zetu vile walitulea, na sisi tuwe na tabia hiyo hiyo. Hiyo bendera ya baba na sisi tukiwa huko nje iendelee kupeperushwa tu. Kama watoto wake tuendelee kupeperusha bendera ya mapastors. Kama pastors kit wote katika dunia tuseme wawe na mfano mzuri, wawe na tabia nzuri ambayo watu wa nje hawa wenye hawamjui Mungu wakikuangalia tu hivi vile unaongea, vile unaishi kifamilia, na vile unakula, na vile unatembea, vile unavaa, tuwe na mfano mzuri kwa wengine. Ndio tabia zetu sasa zitafuta hawa wa nje, na wao waseme kama watoto wa pasta wanaishi hivi, nasi wacha tu tuwafuate.
Mimi sikuwa na gari na ajabu ni kwamba sikuwa na gari mimi, na kwa by then hakukuwa na boda boda hizi wanaita pikipiki hizi, hakukuwa na pikipiki something, hakukuwa na matatu hizi ambazo zina nini, basi tu ndizo zilikuwa zinapita katika mabarabara yale, barabara hizi zile kubwa naitwa na pasi, sisi ndio zilikuwa zikipita, lakini pale sasa ni miguu peke yake,
Ehe. Miguu?
miguu na unatembea kabisa. Nilikuwa nikitoka hapa na niende mpaka karibu na Muloti huko, unaenda kama karibu masaa kama 3 hours hivi.
Eh.
Unaenda kabisa. Na uzuri sasa hapa ikiwa umeelewana na hali ya huko sasa, usiku uogopi, unatembea kabisa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hata mkipishana mtu, mkikutana mtu njiani asemi ya kwamba akuuliza kwamba una nani wewe, anaenda zake, unaenda zako. Unapita na unless uwe unasikia wakiongea hivi na ujue huyu ni ya fulani, ndipo sasa ungemtaja kwa jina lake kwamba fulani, ninyi mnaenda wapi? Otherwise unaenda mahali unapotaka kwenda peke yako. Mahali pale ambapo unalala, unajua kuna vitanda vile vya kienyeji walikuwa wakinini, wanatengeneza udongo, wana sijui wengi hamkuwahi kuona, wanatengeneza tuko kigititi, yani wanatengeneza hivi sasa, hapa inakuja juu hapa, hicho ni kitanda sasa. Unaweka ngozi ya kienyeji ndio unaweka pale blanketi moja, ninyi mnajibwaga pale mkiwa na yule omolisia yule mzee wa ya kijiji, yule ambaye mnatembea pamoja, maana lazima muwe na mzee mnatembea pamoja wawili, mtalala pale, mmelala kwa wadorobo, wale watu ambao wanakaa ndani ya msituni kabisa, ndani kabisa, na hakuna mahali wana nyumba ni hiyo hiyo, yeye na watoto wake, familia yake wanalala pale, na ninyi wageni mnalala hapa, ambayo nyumba ni ile ya raundi, si za kisasa.
Wa kanisa. Ehe.
Upendo, unajua upendo unaweza kukufanya ufanye kitu chochote, unajisikia ya kwamba nifanye. Nilipenda kufanya kazi ya Mungu, ndio ni upendo wa kukusukuma kufanya kazi ya Mungu, ya kwamba I wish huyu naye ni kuwafundisha neno la Mungu ili nao pia wajue njia ya kweli.
Fanya kazi ya Mungu.
Ni hiyo hiyo tu peke yake. Pesa nilikuwa tukipewa pesa ambazo isipokuwa maajabu ni kwamba watoto hao wote wale wengine walifanya form 4 wote, pesa hazikuweko. Na kwa wakati ule tulikuwa kama ninafanya, watoto wangu wengi, wengi wamesomea kama gambo, kwa sababu nilikuwa nikiwaambia wale mahali ambapo mtoto anasomea, naambia kwamba mimi ni mtendakazi wa kanisa na tafadhali nitakuwa nikituma kidogo, nikileta kidogo kidogo kila mwezi mpaka mtoto amalize.
Mhm. Mhm.
Mpaka hata college wengine wakamaliza TTC.
Amen.
Na mwingine kama huyu ambaye amejenga nyumba hapo alienda India.
Nakala kamshahara tu. Ehe.
Akasomea India.
Ile pesa kidogo tu ile.
Pesa kidogo hiyo. Na by then mapasa waliokuwa pale wakisema kwamba hii pesa ni ndogo lakini imebarikiwa.
Amen.
So kitu ambacho kimebarikiwa huwezi ukalinganisha na kile ambacho hakikubarikiwa. Sikuweza kuomba. Niliridhika na kile nilichokuwa nacho. Mama alikuwa akikaa na watoto, maana wale ambao wametosha kwenda shuleni walikuwa wakisoma, nilikuwa nikiwapeleka kama gambo.
Ah.
Watoto wengi wangu walikuwa wamesomea kama gambo.
Amen. Sasa
Na nawapeleka shule hizi za kanisa.
za kanisa.
Yeah.
Mhm.
Nilikuwa wao wenyewe walikuwa huko tulipokuwa Western, walikuwa huko kuna mahali panaitwa Chebwai,
Ehe.
na wakasema niwe mission director wa huko wa Chebwai.
Mhm.
Sasa nikasema mimi kwa labda kwa ni mbali kidogo na nyumbani, acha mimi nikae tu nikifanya kazi hizi. Sasa nilikuja kuwekwa sasa kuwa mission director wa Baringo. Sasa tupo sasa nikawa nina sehemu hizo mpaka Rongai huko huko. Sasa nikawa wa Baringo station sasa mpaka sehemu hizo zote, ndio hapo ndipo nilikuja kunini. Lakini Wesa huko Chebwai Kakamega huko ndipo nilikuwa nimekataa, lakini nikaja kupewa hapo nyingine. Nakumbuka mahali ambapo tulifungua kanisa ni huko upande wa Rongai.
Aha.
Ambapo nilikuwa nimefungua kanisa pale, na makanisa wakati huo makanisa hayakuwa yakifunguliwa sana. Makanisa pahali ambapo kwa mfano ningesema kama koko kwao Pastor Ruben Koriri, kanisa lilikuwa ni hilo hilo tu, na kama ni wapi sasa yalikuja kufunguliwa hali ya kuja kufungua makanisa, yani wakati huo watu walikuwa ni wachache ambao hawangeweza kufungua yani makanisa. Mpaka kanisa linapofunguliwa mahali lazima kuwe na waumini wengi wa kutosha kufungua kanisa pale. Sasa baadaye ndipo kwa vile ambavyo washiriki walikuja kuongezeka ongezeka, ndipo makanisa yakawa yanafunguliwa. Kwa umbali ule ambao ulikuwa unatembea, kanisa liko mbali sana, makanisa hayakuwa yakifunguliwa sana. Na hakuna kanisa ambalo si kufika. Na tunapokuwa katika mikutano ya kama hizi camp sasa, na washiriki wakiwa wameungana, tuseme katika district, ninawauliza ya kwamba jameni, ni nani ambaye sitaweza kuingia kwake ainue mkono? Ni nani ambaye sitaweza, wacha si kuingia peke yake, kulala kwake. Imagine nilikuwa nikienda pale ambapo nimeenda kuzuru, pale ambapo tutafanya, unajua tunafanya mikutano hata jioni, wale wa kijiji pale, yani majirani wanaitwa, tunafanya mkutano Bible study pale. Sasa nitalala pale, maana mahali ambapo nilikuwa naishi si karibu, lazima nilale pale. Alafu nifanye tena, nipange niende mahali pengine tena ni pale, kwa vile niliweza kuingia katika kila nyumba ya mshiriki, na wengi nililala nyumba zao kupitia kwa Bible study. Hii mikutano tulikuwa tukifanya kujifunza Biblia tofauti kwa iliyoko katika kanisa la wa Adventist na waumini wengine, na wanapurufu kutoka katika Biblia kwamba Biblia inasema kweli, nasema kwamba basi anakuja tu. Ile mikutano ambayo inafanywa tunafanya kabisa. Kuna mahali ambapo tulikuwa tunaweza tunafanya kwa wiki nzima, wanakuja kila jioni, tunafanya pale, tunafanya. Basi mtu anapurufu peke yake kutoka na Biblia yake. Anaona ya kwamba kweli hii ni kweli. Biblia ndio inasema kweli. Ndipo sasa anaamua. Tofauti iliyoko sasa ni kwamba siku hizi unajua, na tena pale wakati ule watu tulikuwa tukifundisha watu kabisa wapate ubatizo, lazima awe ameelewa maana ya ubatizo. Maana siku hizi sasa wanafanya, anaweza kufanya tu crusade kama ni ya 2 weeks or anasema ya kwamba ni wangapi ambao wanataka kubatizwa. Raise your hand, wanainua mikono. Haya, wiki ijayo ubatizo unapangwa, wanabatizwa. Hata yule alikuwa kinywa mlevi, baada ya ubatizo unasikia tena alipatikana amezuia mmonyoko huko njiani, amelala mzuri mmonyoko. Naona ya kwamba jameni, nasema wale nakwambia wale ambao waliweza kubatizwa ambao tulikuwa tukiwafundisha, kila mmoja yuko mpaka labda aondoke tu kwa ya kwamba alilala alikufa. Otherwise yuko pale. Yuko pale. Yuko pale. Kwa sababu alifundishwa akajua hii ni mbaya na hii akaelewa. Hata yule ambaye hajui kujisomea Biblia alielewa kwa kusikia. Kwa kusikia akasikia kwamba hii haitakikani, hii inatakiwa hivi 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 mshiriki. Na pia Mungu akawasaidia kwa njia ya Roho wake Mtakatifu akaelewa kabisa. Tofauti iliyoko wakati huu ni kwamba mambo ya haraka haraka. Yani hawafundishwi. Sasa anapatizwa kabla haja. Sasa wengine wanarudi tu nyuma kabla hata sabato mbili tatu hivi unasikia kwamba haji huyu hajaweza kuja, haji na yuko nyumbani. Sasa naanza pole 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 pole. Na kwa sababu wazee kumbuka na uwezi kusahau. Na unajua katika sehemu hizi nyingi za Kipsigis kuna mito na barabara, daraja hizi za kupita ili upite ingawa hata kwa miguu Ni lazima uzunguke, lakini sasa kuna njia za mkato. Kisa kimoja ambacho mtoto mmoja alikuwa ametumwa ya kwamba aje anichukue tuende, niende kwao sasa kufanya mikutano pale. Na badala ya kuzunguka akaniambia sasa tutapitia, kuna shortcut hapa. Na mito hawa wanaweka mti moja, mti moja peke yake ndio, hiyo ndio daraja. Mti ambao ni mwembamba tu. Paka huu ni mto kabisa, mto mkubwa kama tuseme nitumie huu wa Mara River. Sasa ni mtoto mdogo tu ambaye alikuwa ametumwa, kakijana kadogo tu hivi. Sema tuende, lakini tutapitia mahali fulani ambapo ni karibu. Kasema haya twende. Tulipokwenda tukafika mahali mto mkubwa ambao maji ambayo ni mahali maji ambayo maji yana nini yanaenda pole pole, yanaenda yani ni deep kabisa chini. Once uki huko chini
Ni hivyo.
ni hivyo deep chini kabisa. Sasa tukaenda na huyu mtoto, ni mahali ambapo sitaweza kupitia. Basi mtoto kijana, mtoto wamezoea, akatoa hizi viatu, hizi nginyira, hizi patapata hizi, akatoa akatupa ng'ambo huko, akatoa nyingine, kakaanza kutembea ta, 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 ta. Akachukua ile bagi yangu ya Biblia ambayo nimeweka vitu vyangu, akaenda akapanga, basi kaniambia nawe sasa kuja na jioni sasa, nawe sasa ni wakati wako sasa.
Kujeni.
Na huku juu hapa hivi kulikuwa na vijana ambao walikuwa wakioga pale, wakasema ya kwamba yule sasa maana huyu ni wakajua ya kwamba huyu ni mgeni kabisa, hajui nini kutembea juu ya mti. Nikasema ya kwamba what can I do now? Nirudi? No. Nikasema huyu mtoto basi na nikatoa kiatu
Ukarusha.
nikarusha, kingine nikarusha. Soksi zinaweza kuwa nazo pia ni mzigo, nikutoa. Nakwambia nikaanza sasa ni kupe mguu na mwingine mguu pole pole, na wale wakasema kwamba huyu sijui kama atanini kama atafika mwisho.
Kutambaa. Atafika mwisho.
Na kuambia nilipofika huko mwisho na mtoto huyu, wale wakasema ya kwamba huyu ameponea chupu chupu. Mimi nikaenda nikufika pale kwa washiriki mahali ambapo wakaniuliza, pastor, mmepitia wapi? Kama mtoto aliniambia tupitie pale, hatupitii pale, ungepitia ungezunguka huko. Niliona mkono wa Mungu na huwa nikikumbuka kabisa, nikamwambia Mungu ulinitunza mpaka nije miaka hii ya kuretire hivi, otherwise ningekuwa nimeanguka kwa mto, na iwe ni hivyo tu vile wengine wanavyoanguka. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba kweli Mungu alinitunza, kwa sababu nilijua ya kwamba lengo lile ambalo uliloniitia nilifanya mpaka muda wangu wa kuretire ukafika, nikaretire peacefully, nikaenda kupumzika mpaka uzee huu. Basi maisha yangu yawe mikononi mwako. Hicho ndicho kisa kingine kimoja. Ingawa mahali pengine tulikuwa tukitembea kuna mahali ambapo ni pazuri, tunaenda tu tunatambaa tunashika hivyo, unaenda tu. Mahali pengine nilipokuwa nikienda, nikaenda mahali hawa wakale kama kitu kime, kama, kwa njia yani kulikuwa ni mahali kadaraja, kumbe punda alikuwa ameanguka jana na mzigo, ni sehemu za Bureti huko sasa. Ameanguka na mzigo ikaanguka pale. Sasa daraja sasa aliko iko hivi. Iko hivi. Nadhani unaona. Daraja iko hivi sasa. Hawa kwa sababu wanajua ni babaya sasa wameweka, unajua wa Kipsigis hao wanajua wakati huo sikujua nikijua nini dalili za vile ambavyo vinavyoonyesha kwamba hapa kuna ni danger. Pale ng'ambo pale wameweka mti, tawi limewekwa pale.
Kuonyesha kwamba usivuke. Na ng'ambo hapa wameweka. Sasa nilipofika pale ni mimi peke yangu na bagi yangu sasa Biblia. Niko na Biblia ndani. Nikasema nilipofika pale mimi sijui hii maana ya mtu huu mti ambao umewekwa hapa maana yake nini. Kumbe wenyeji wanajua hawawezi kupita.
Na ni onyo.
I tell you. Sasa mama yule alikuwa akiwa na mtoto wake mdogo hivi kasichana. Basi wakafika pale wakasimama pale. Hawawezi kupita kwa sababu wameona alama ya kuonyesha hatari, danger hapa. Nikasema now what can I do? Na moyo unanisukuma ya kwamba nenda pale pale ulipokuwa ukienda, lazima ufike pale, watu wanakungojea. Sasa nikasema sasa daraja liko hivi. Basi sasa nikaanza kuenda na magoti sasa. Na hivi nashika hivi nikienda pole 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 pole. Maji ni mengi. Mto huu ambao ukitoka Kericho, ukitoka Kericho unakuja, kuna mto ambao unakuja kupata hapo ambao ni nini. Sasa pole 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 pole. Nilipofika ng'ambo fuka sasa, yule mama naye akasema ikiwa huyu alifaulu na nami hivi sasa kitoto chake naye wakaanza sasa kwenda kwa maguu pole pole, ni hivi tu sasa. Hapa ni mto, ni maji mengi mengi kabisa. Naye pole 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 pole, katoto kako mbele hivi anakanini, pole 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 kuvuka ng'ambo. Akasema akatoa sijui nyasi hivi, akatoa akakalia juu. Basi kumbe ni kusema ya kwamba asante Mungu. Akaenda zake. Na nilipofika paka kaambiwa kwamba pale alama hungepita, alama hiyo inaonyesha kwamba usipite. Sasa hapa unapita kwa sababu ya ujihatarishe uvuke ama usivuke. Basi hicho ni kisa kingine mahali ambapo nilikuwa nakumbuka hata sasa ya kwamba kweli Mungu nilipitia mahali. Anyway, na mahali pengine namna hiyo. Mke wangu alilala, nilikuja nyumbani 207 na immediately after 28 mama akalala. Sasa nikasema sijui ilikuwa ni hivi, maana mama huyu ametunza watoto hawa wamekaa akiwa nyumbani, mimi nikiwa nakuja tu na basikeli changu kila weekend hivi nakuja mwingine na wakati mwingine hivi hivi. Sema kama Mungu alinitunza hivi immediately after my retirement, nilipokuwa nimeenda kuretire na mama akalala, basi mapenzi yako yatimizwe. Sasa nikawa nami niko tu nyumbani namna hiyo, na vile tulivyo na watoto hawa. Watoto hawa wangu hapo msichana wala ndio ni wangu hayo. Huyu ndiye ni kama yeye ndiye kitinda mimba kwa wao wasichana watatu na wale vijana 5. Fungu ambalo nilikuwa naweza kukumbuka mafungu mahali ambapo pale Yesu aliposema ya kwamba ninyi enendeni katika ulimwenguni pote.
Hiyo ni Mathayo.
Matthew 28. Enendeni katika ulimwenguni pote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na abatizwe ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Matthew 28, 18
To 20.
to 20. Nami niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Fungu hilo na mengine mengi ninayakumbuka namna hiyo. Nendeni ulimwenguni pote mkaihubiri Injili. Sasa nilisema Mungu alinichagua nihubiri Injili, basi wacha nifanye kazi. Nendeni katika ulimwenguni pote mkaihubiri Injili. Na ndipo ninapokumbuka mahali ambapo nimezunguka kwa makambi, kwa kupeleka matransfer huko na kuzunguka kuzunguka na kurudia tena pale. Maana wengi kama kungalikuwa kumekuwa na itilafu fulani pale, huwezi ukarudishwa, conference haitakurudisha pale. Lakini kwa sababu vile ulivyo na pale wale wanakupenda, wanajua imani yako na kazi yako na bidii yako, huyo anaweza kurudi pale tena.
Kasema basi na hayo mafungu mengi, la kwanza ndilo hilo ya kwamba enendeni katika ulimwengu pote. Na ndipo namshukuru Mungu ya kwamba aliweza kunijalia nikaenda mahali ambapo wengine walioko sasa hawatafika sidhani kama wanaweza kuzunguka meli sehemu ambazo nimeenda. Makambi nini nini, Uluoni huko Kuria, mwisho mwisho wa boda ya Tanzania na Kenya, boda ya Uganda na Kenya. Huko hata nikaenda huko sehemu za Lodi, mahali ambapo ni kama huko Southern, nikaona Southern kuna Southern what hii ya Yeah, thank you.
South Sudan.
Nikaiona kabisa pale, nikaambiwa hapa kutoka hapa ni shilingi 100 tu ukia mpaka pale mpakani. Na nikaiona kwa macho pale. Mahali ambapo ni kwa sababu ya kuzunguka kwa kazi. Sehemu za Ukambani. Huko Kikuyuni, kila mahali. Sema Mungu ulitaka nizunguke sehemu hizo zote. Ambapo haikuwa chaguo langu, lakini unatumwa ya kwamba wewe utakwenda mahali fulani, wewe utakwenda mahali fulani. Okay. Ninaenda tu. Mchungaji ambaye hata wengine huwa nikiwahoji ya kwamba tafadhali muwe na roho kama wewe ni mchungaji, ujue kazi ya mchungaji. Mchungaji unachunga nini? Wakati Musa alipoitwa na Mungu kwamba nimekuchagua, nenda ufanye kazi. Mchungaji ni kutaka ya kwamba wangeweza kuwa na moyo wa kufanya kazi, kuwa na hasa wale mpaka unajua kuna mahali pengine, yani hata si mahali pengine ni hivi hivi tulivyo ya kwamba unapata tunapokuwa kanisani pale, ukiangalia angalia, fulani hayuko, yule mwingine hayuko, sabato ijayo pia ili hata iliyopita na ile nyingine hayuko. Jameni, hawa mtawapataje? Mnaweza, ikiwa muumini hakuweza kufika kanisani, lazima mjue kama ni mama, unajua kuna hii women, sio wanaita women ministry. Sasa kazi yenu mngeenda kufanya nini? Akina mama mngejua kama yule mama hakuja, atembelewe immediately ya kwamba mbona hakuja, mjue shida zake. Mjue kama anahitaji usaidizi asaidiwe, na mzee hali kadhalika. Sasa kitu ambacho ninaona ya kwamba unaona ya kwamba huyu, je, mmewahi kumtembelea? Ya kwamba hatujafika. Sema pole sana. I wish. Najisikia kwamba kama ni karibu na kuna means, please mnipeleke. Niende nimzungumzie. Niongee na nimuongeleshe yule ambaye hakuja. Ambaye haji. Kuwahimiza washiriki nao pia walete wengine. Tuko kanisani lakini ni wale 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 wale. Mbona tuongezeki? Because tuna nini, hatutembelei wengine. Aelewe wito. Kama umeitwa utaonyesha kazi, lakini kama nikusema tu ni kazi tu afanye fanye, muda wake ukimalizika anaenda anamweka mwingine.
Anaenda.
Ni hivyo tu. Mark time pale hivi hawaendi, hawasongi mbele. Hiyo ndio najaribu kuwahimiza namna hiyo kwamba ningewahimiza na nazidi kuwahimiza ya kwamba wangefanya hivyo. Maana haiko kama vile ambavyo ingetakikana kuwa. Vile ambavyo ingekuwa.